Kama nani? Maana ulisema Yanga wana majina matatu. Wana Yanga, wana wananchi na wana Young Africans Sports Club. Tunaondoka kama nani hapa?
Mmeshinda.
Kama nani tunaondoka?
Hongereni. Hilo hilo mloshinda nalo. Naam. Bwana vipi lakini ndugu zangu?
Diego, kwa vizuri.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Kabla ya mchezo ulitamba sana kuhusiana na huu mchezo, lakini leo umepoteza alama nyingine tatu hapa.
Of course tumeangusha, hata nikusaidie ndugu yangu. Nisaidie kuweka. Of course tumeangusha mchezo, tumeangusha alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani. Jamhuri kinecha sio home ground ya kwetu, lakini tumeonyesha ile level ya Coastal Union tuliokuwa nayo. Haikuwa bahati yetu kwa mchezo wa leo, lakini namna ambavyo tulifanya maandalizi yetu, nafikiri hata nyinyi mmekuwa mashahidi wa mchezo ambao tumecheza. Tulijiandaa kwa ajili ya kumaintain kama sio alama tatu basi walau tupate alama moja kwenye mchezo wa leo. Nafikiri Mungu hakutuandikia kwetu, sababu hata goli tuliofungwa dakika za jioni kabisa. Ni football, kwa tunakubali tumepoteza mchezo, tumeangusha alama tatu. Hongera kwa walioshinda, wamecheza vizuri, ni timu kubwa, wametupa mchezo mgumu na sisi tumewapa test ya level ya game ya Premier League. Nafikiri hata hamna mwanasoka yoyote ambaye atakuwa ameangalia mchezo huu na kusema Coastal Union ni timu mbovu au kilichotokea uwanjani yeye hajakifurahia, si ndio bana? Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichopata, alhamdulillah rabbil alamin.
Yanga waliwazidi wapi leo?
Basically sijaona mahali tulizidiwa. Ni namna tu unaingia kwenye mchezo na mheshimu mpinzani wako. Sisi tulichagua kumheshimu kwa sababu kwa fact ya mpira huwezi kukataa kwamba ni timu kubwa na ina kundi la wachezaji wengi wazuri. Tuliingia uwanjani tukamheshimu, tumemwachia mpira kwa muda mrefu, sisi tumemaintain na kuzuia. Wamepata goli. Hatukupanga kukosea, lakini kosa tulilofanya wamelitumia. Jini katoka, lakini mganga na yeye mwenyewe kazi ameipata.
Bwana, mchezaji wao muhimu na bora katika michezo kadhaa iliyopita leo hakuonekana sana Pacome. Mlimfanyia stadi ya kutosha?
Mimi niliwaambia majuzi wana viungo wengi wa kawaida ambao tunaweza kuwaficha. Nafikiri mmeona kama kwa dakika ambazo amecheza dakika 90. Kamaliza mchezo Pacome. Hata nyinyi mlikuwa mnamtafuta kwa tochi, si ndio? Kwa hata wale wataalamu wa takwimu watuambie amegusa mpira mara ngapi, attempt zake ziko ngapi, wamemtafuta sana kwa tochi. Yote ni kwa sababu ya aina wachezaji tuliokuwa nao. She katikati ya kiwanja kuna mtu anaitwa Al Nasir, umemuona. Jezi namba 63 ni mchezaji ambaye anatoka under 20 ya Coastal Union. Tuna Geoffrey Manyasi, senior player, Grayson Gwalala Triple G kule Tanga anamuita Busquets yule. Uliona namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo tumeweza kuwa contain na sio Pacome peke yake, kiungo gani wa kwao mwingine amecheza vizuri. Man of the match amekuwa hoi kabisa Bin Taban. First half dakika 45 za kwanza tumemaintain, hawezi kucheza, timu inacheza Coast, tunamiliki mpira, tunazuia. Kushinda kwao ilikuwa bahati, iliandikwa hivyo washinde.
Pengine mngecheza Tanga mngeweza kuibuka na matokeo chanya.
Sasa hapo nitakuwa nakuwa share haya. Nafikiri kama ilipangwa kuwa hivi, hata tungecheza Tanga pia ingekuwa hivi. Tumecheza Dodoma na hapa tumecheza kama nyumbani, imekuwa hivi, basi ndio hiyo Mwenyezi Mungu ameandika ndugu yangu. Hakuna cha ziada.
Mashabiki wa Coastal Union wanatarajia nini sasa? Maana yake ni mchezo mwingine huu mnapoteza alama.
Of course, lakini tuna michezo miwili nyuma hatujapoteza. Tumeshinda na Mbeya City, tumesare na Mashujaa, tumepoteza hapa na Yanga. Nafikiri mashabiki zetu pia wameona kilichotokea dakika 90. Tunaomba wakaze roho, waendelee kufunga mkanda. Tunaenda kwenye break, mechi inayofuata ni mpaka tarehe 23 Januari mwakani. Tunacheza na Namungo, tunaenda kwao kule. Tutarudi tukue imara zaidi. Kama hii imewasononesha basi tutafurahi zaidi mwakani, lakini timu ipo. Nafikiri hakuna lazima tufanye mabadiliko. Ni kawaida timu yote kujiboresha dirisha dogo, lakini niwasisitize tu wana michezo. Hii timu mliiona hapa Coastal Union ambayo leo imepoteza kwa goli moja dhidi ya Yanga, kuna siku itamdhalilisha mtu nchi hii, hamtakaa muamini. Lillahi rasuli. Kwani msimu duru la kwanza tujamaliza ujue. Sisi leo ni mechi ya 8 tunacheza. Huyu aliyocheza naye ana mechi less zaidi ya 8. Yaani yuko chini ya mechi 8, si ndio? Kuna mtu tutamdhalilisha msimu huu ulikuwa NBC. Hii Coast ambayo inacheza hapa ya Mohamed Muya. Yupo atakayejaa tu na atazalilika kweli kweli. Naam? Nani? Ligi kuu ina timu 16, yote kati yao anaweza kajaa. Mtu akila 10 msishangae ndugu zangu.